Na mtazamaji, mwili wa Samuel Mutisya aliyepigwa risasi mtaani Mlolongo na kupelekwa katika makafani ya City sasa imebainika kuwa alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani na wala si kuuawa na umati wa watu eneo hilo siku hiyo ya maandamano.
Na mwanahabari wetu wa upekuzi Ode Francis alikusanya matukio ya namna vijana wawili walikutana na risasi wiki iliyopita katika maandamano na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya wiki nzima ya hekaheka za upasuaji na kutambua miili ya waliofariki kwa mtutu wa bunduki tarehe 16 Julai mwaka 2024, sasa imebainika kuwa aliyepigwa risasi mtaani Mlolongo, kaunti ya Machakos ni Samuel Mutisya. Tulisafiri eneo la mkasa Mlolongo na kupata ushahidi wa kusikitisha.
Alikuwa anatoka kazini, anafanyanga kazi pale ya Syokimau, akikuja Mlolongo akitembea.
Kulingana na kitabu cha matukio katika makafani ya City, Samuel aliandikishwa kuwa mtu asiyejulikana na aliyeuawa kwa umati wa watu.
Hatutaki kuambiwa Sami alipigwa na mob justice, Sami alipigwa risasi. Inathibitisha kwamba Sami alipigwa risasi.
Tulijitia hamnazo na kusaka kliniki ya Achudan alikofikishwa dakika chache tu baada ya kupigwa risasi ili kuthibitisha madai haya.
But unfortunately at 6, around 6, 8, he was normal because of the profuse bleeding. So what we noticed is was a big wound on the forehead because there was blood all over.
Mashahidi wanadai alipigwa risasi katikati ya barabara eneo la benki ya Cooperative na ile ya Family mtaani Mlolongo.
Lakini alipigiwa hii line ya Muthurwa ya Madharau. Yeah, hiyo ndio alipigiwa. So wakambeba pande hiyo wakamleta pande hii ya soko karibu na Family Bank.
Naam, mtazamaji, katika pitapita zetu hii ni alama ya damu ambayo kufikia sasa tumeweza kubaini kwamba ni damu ambayo ilikuwa inamtiririka kijana kwa jina la mtaa Dante. Dante aliweza kupigwa risasi na matumbo yake ikawa nje, ila Mungu akamshikilia kwa sasa angali hai, ila yuko hospitalini anahitaji damu kutoka kwa Wakenya. Ni eneo pia Sami Mutisya aliweza kupigwa risasi na mwili wake ukapatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Eneo hili tunakutana na Daniel Mwaura mwenye miaka 18. Ameshonwa sehemu yake ya utumbo baada ya kupigwa risasi siku hiyo ya maandamano. Tofauti na Samuel aliyefariki baada ya kupigwa risasi, Mwaura anasimulia taswira ya aliyempiga risasi.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka hivi Kitengela, juu nilienda asubuhi Mlolongo hakukuwa na maandamano. Huko ndio kulikuwa na maandamano. On my way home, mimi niliona askari ameshika bunduki. Ananipointia. Sasa mimi kuitorokea, kumbe ilinipata hadi hapo mahali nilikuwa naitorokea. Nikakuwa injured hapo hivi. Kidogo kidogo nikaona matumbo zinatokea. Au maboys walikuwa hapo, wakanibeba, wakaenda kuniekelea kwa nduthi.
Tukarejea eneo la mkasa ili kuthibitisha hayo. Hapa tunakutana na George Oyugi, mwendesha pikipiki aliyembeba Mwaura.
Ilikuwa jioni hivi, nilikuwa naenda pande hiyo ya juu, nikasimamishwa na vijana. So wakati ambao walinisimamisha wakaniambia peleka huyu mtu hospitali. Yule mtu mwenye alikuwa amepigwa, alipigwa kwa tumbo. Hiyo mara ilikuwa nje, ulikuwa unaionea nje mpaka unaona mara, alafu unaona inaitwaje hii vitu za kupumua lungs zilikuwa nje ya huyo jamaa, nje yote. Ilipigwa hapa kwa tumbo. Hiyo ilikuwa hii ya tumbo kabisa, ilitoka nje kabisa.
Kanda hii ya video tunamuona Oyugi siku hiyo ya maandamano saa 10 akimkimbiza Mwaura kutoka eneo la mkasa.
Nikatolewa kwa pikipiki, nikaenda hapo expressway. Gari ya kwanza ikasimamishwa ikakataa, ya pili, ya tatu madam alisimama na namshukuru sana.
Mamake Mwaura katika hospitali ya Shalom anasalia kuhangaika na mwanawe huku akiomba msaada.
Sina chochote kwa mfuko yangu, bili inaendelea na kujihesabu. Mtoto anahitaji damu, kama saizi anapaswa ongezewa, lakini damu haiko.
Nataka niambie Wakenya niko pabaya saa hii, bill ya hospitali ni kubwa na nahitaji hadi damu.
Huku haya yakijiri, Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamesisitiza kuwa huu ndio wakati wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA inapaswa kuhakikisha kuwa polisi waliohusika na uhalifu huu wanashtakiwa.
Been following up on the story of Sammy since it happened last week. The autopsy will be performed on Monday at the city mortuary.
Na mtazamaji, ni katika hospitali hii ambapo wawili wa wale ambao waliweza kuhusika katika maandamano wangefikishwa, mmoja wao akiwa Samuel, baadaye angekufa, na serikali kusisitiza kwamba Samuel alifikishwa hapa baada ya kupigwa na umati. Ode Francis, runinga ya Citizen, Mlolongo.